Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halaka ya sita, hadithi ya sita ambayo tunajadiliana mambo sita aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi min al-ahadith ambayo ni teule. Ndugu Muislamu, safari yetu ilianza katika hadithi ya mwanzo, tukaangalia umuhimu wa tauhid. Hadithi ya pili tukaangalia mambo mawili ambayo hayazeeki kwenye binadamu. Hadithi ya tatu tukaangalia mambo tatu ambayo huondoa chuki katika moyo wa binadamu. Hadithi ya nne tukaangalia mambo manne ambayo ni mwenye kuwa nazo huwa ni munafik wa kikweli. Hadithi ya tano tukaangalia mambo tano ambayo alayhi salatu wasalam alitaja ya kwamba ni madhambi matano ambayo ni kubwa na yasiwe yenye kumpata binadamu na adhabu ambazo zinapatikana na dhambi kama zile. Leo tuko katika hadithi ya sita, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ambayo iko kwenye Muslim. Anataja mambo sita ambayo ni alama za siku ya Kiyama, na ni hadithi ambayo inataja mambo sita ambayo yakikukumba hewe Muislamu, jua hayatakufaa amali baada ya hapo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema badiru bil a'mali sita, fanya kazi, fanya amali kabla wewe kukumbwa na mambo sita, kwani yakikukumba, katika baadhi ya riwayat wanasema hayatamfaa imani yule ambaye alikuwa hajaamini kabla ya hapo. Jambo la kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuluu shamsi min maghribiha, ni jua litapochomoza kutoka katika sehemu ya the west. Jua itapochomoza from the west, from magharib, jua ya kwamba imani haitakuwa ni yenye kufanya. Badiru bil amal, ni mtu afanye kazi, haujui ni lini ya kwamba jua itakuwa itaamrishwa itoke katika sehemu za magharibi. Anasema awid dukhan, la pili ni kuwa kutatokea na moshi ambao utatanga, yani utatanda dunia. Na ndugu Muislamu, ukitasawar moshi ambao ni Allah subhanahu wa ta'ala ataituma, si tear gas ambayo ikiwekwa kwenye kanista kwenye nyumba ya mtu, mtu ukohoa. Hii ni moshi ambayo itakumba dunia mzima, hatujui itafanya vipi. Badiru bil a'mali sita, kabla kukumbwa na hili ambayo ni ad-dukhan. Hawid dajjal, ama itakuwa ni tufanye vitendo kabla dajjal hajakuwa. Kwani katika baadhi ya riwayati ya Muslim anasema ya kwamba mambo haya matatu ambayo tului shamsi wa dajjal wa daba, ikiwa yatapatikana hayatamfaa imani mtu wala haitamfaa yule ambaye alikuwa hajafanya kheri baada ya haya kumkumba. Ambayo ni tatu ni dajjal ambaye atazunguka dunia mzima na atakuwa na tabu. Jambo la nne ambayo anasema awidaba, ambayo ni dabatul al-ardh, ni mnyama ambaye atazunguka duniani. Taja Ibn Kathir ya kwamba ni mnyama yule ambaye atakuwa huenda akiwatia watu alama kwenye uso zao, khurtum, mnafiq, yani muumini na Muislamu. Baada ya hapa ya kwamba imani ya mja haitakuwa ni yenye kumfaa kama alikuwa hajaamini kabla ya hapo. Kisha anasema au khasati ahadikum au khasatu ahadikum, ama isikufikie jambo ambalo linakuhusu wewe kivyako. Maulama wanafasiri hii wanasema ni mauti, kwani mauti kufikia khalas, mwisho wa amali zako. Badiru bil amali sita. Ndugu Muislamu, ng'ang'ana kufanya vitendo, fanya amali, ni fursa tumepatiwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa amekujalia wapumua, fanya vitendo kabla kufikwa na mambo haya. Wa amru wa khasatu ahadikum, na jambo ambalo linakuhusu wewe ambalo ni umauti. Na pia baadhi ya mufasirini wanasema na pia inaingia mambo yote ambayo inakushughulisha wewe kivyako. Umefungwa jela, umeshughulika na mambo yako ya dunia, fanya amali sahili ambayo una free time. Anasema la mwisho na la sita, anasema wa amru amma, na jambo ambalo litakusanya wote. Maulama wanasema hii ni kiyama, fanyeni vitendo kabla haya mambo sita kwa wenye kutufikia: tului shamsi min maghribiha, au dukhan, au dajjal, au daba, au khasatu ahadikum, au amru amma, mpaka kwenye hadithi ya saba ambayo tutaangazia mambo saba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha tuyazingatie. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.